Wachezaji wote walikuwa casual. Pass, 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 pass. Ushe kuwa na mziki wa blues. Yes, slowly. Yani kama ule mziki wa kwenda kulia chakula ule. Mziki wa kina Celine Dion. Ndio Yanga walivyokuwa wanacheza. Very slow.
Tuko Mr. Punguzo kwa Swaiba Antonio Nugaz, Magomeni Mikumi, karibu na lango la jiji. Tuko na Wilson Oruma, mchambuzi wa soka. Kuna vitu vingi ambavyo nataka kuzungumza naye, lakini kubwa kuhusiana na draw ya hatua ya makundi ya kombe la shirikisho Afrika, ambapo Yanga ndio mwakilishi wa Tanzania katika hatua hiyo, lakini kwa upande wa klabu bingwa Afrika Tanzania itawakilishwa na Simba Sports. Wilson Oruma, tukianza na Yanga, wamefuzu hatua ya makundi katika hali ambayo wengi walikuwa wakitarajia na kila mmoja alikuwa anaamini, na wewe mwenyewe uliingia katika trendi baada ya kauli yako, Yanga safari yao imeishia hapa, mpaka promo imetoka ya kauli yako hiyo.
To mimi ninachokiona mechi imeishia hapa. Unaona Club Africain walivyokuwa wanacheza, walikuwa very tactical. Strategically wamekuja kupoza mechi. Walikuwa wako very slow. Contact yote mtu anajiangusha, anagalagala, anapoteza muda. Wanajua nini wanakifanya, wanajua nini wanakitaka. Kule wanaenda kufunguka. Irene, hii mechi imemalizikia hapa. Wala tusidanganyane, hii mechi imemalizikia hapa. Hapana. Kwa kundi nimeliona. Yes, kundi nimeliona. Kundi lina TP Englebert Mazembe, kundi lina US Monastir, kundi lina Real Bamako. Kundi liko hivyo. Nikiangalia profile ya kila timu, thamani ya vikosi vyao, yaani kuanzia Mazembe mpaka Yanga wenyewe, bado Yanga unawapa nafasi kwa sababu naona ni kundi ambalo liko wazi. Yanga anaweza kaenda away pale Lubumbashi akamfunga Mazembe. Sio, wanao hiyo confidence. Walienda away dhidi ya Africain kwenye sasa ile shughuli yenu imemalizikia hapa. Wakapata hasira, wakaenda away dhidi ya Club Africain, wakaenda kushinda. So hata hapa naona hiyo confidence wanayo. Wanaweza kaenda Lubumbashi wakashinda, wanaweza kaenda Tunisia. In fact tumesikia Tunisia hawa Monastir ni timu ya kijijini kwa Nabi.
Kocha arudi nyumbani.
Kocha anarudi nyumbani. You understand? So wanayo hiyo advantage. Haba Bamako, Djigui Diarra anarudi Mali. Unaelewa? Kwa hiyo atawapa ABCs za kuwajua Bamako, Nabi anawajua Monastir. Kuna kikosi cha Yanga kuna players kibao kutoka Congo. Sawa. Watawapa ABC za kuwajua Mazembe. So to me, kwa kundi ninavyoliona naona kundi liko wazi. Lakini ambacho kinapaswa kurekebishwa kwa Yanga ni namna ambavyo wanacheza mechi za nyumbani. Unajua ile kauli ya shughuli imeishia hapa ni kutokana na performance Yanga walivyocheza pale na Club Africain. Ilikuwa worst. You understand? Ilikuwa mbaya sana. Na of course sasa hivi mashabiki wanakuja, oh, utaka kidogo kuweka akiba ya maneno. Lakini kama kweli tukiwa kweli, sio wanafiki. Unajua sisi wakati mwingine mpira wetu unaendeshwa na unafiki. Sawa. Ukiwa mkweli kabisa. Na aniambie shabiki wa Yanga yote baada ya mechi ile ya Benjamin Mkapa, ambaye alikuwa na uhakika kwamba Yanga anakwenda Tunisia na anaenda kushinda ile mechi, anyoshe kidole nimuone.
Kiukweli hakuna, na ni wengi ya mashabiki wa Yanga walikuwa wanalalamika na kuamini kwamba safari imeishia pale.
Sasa nimezungumza vile, sasa hivi wanafiki wengi wanakuja wanazungumza unafiki, lakini ilikuwa ni fact. You understand? So na hapa silaha kubwa yao iwe ni kufanya vizuri kwenye mechi za nyumbani, kwa sababu in fact Yanga hawafanyi vizuri kwenye mechi za nyumbani. Hii ni fact, sio maoni. Umeelewa? Tumeona silaha kubwa ya Simba kwenye kufanya vizuri kimataifa, home ground advantage. Football ya Afrika, home ground advantage ni kubwa kuliko vile ambavyo unaweza ukaelewa duniani kote.
Umeelewa? So it's better wakarekebisha namna ambavyo wanacheza mechi zao za nyumbani. Kama wataweza kupata maximum point ya alama 9 nyumbani, wana hiyo nafasi. Na unawasikia wanasema umetoka kombe la shirikisho, ama ni Champions League, ambako malengo at least yalikuwa kufika robo finali. Lakini sasa hivi kwa sababu umedrop chini kwenye kombe la shirikisho, unasikia wanazungumza semifinals, wanazungumza finali. Sasa semifinals maana yake ni timu nne bora kwenye kombe la shirikisho. You understand? So ukizungumza timu nne bora, maana yake sasa hivi kunazungumza kuna USM Alger yuko huko kombe la shirikisho, yuko Pyramid kombe la shirikisho, yuko ASEC, wako TP wenyewe. Umeelewa? So kama Yanga wataweza kujilinganisha namna ambavyo wanacheza, comparison na vikosi na kila kitu na hizo timu ambazo nimezitaja, of course wanaweza kawa na hiyo nafasi ya kufanya vizuri kwenye kundi lao. So nikiangalia kundi nawapa nafasi, lakini kuna kuangalia kundi kwenye makaratasi halafu kuna kwenda kucheza. Sasa hapo kwenye kucheza hapo ndo unakuta yale yote ambayo mliyaona wakati kundi linatoka yanayayuka, sio? So Yanga wanapaswa kurekebisha hilo. Kama wakirekebisha namna ambavyo wanacheza mechi za nyumbani, I don't see kwa nini wasivuke kwenda robo finali, na inshallah pengine nusu finali, inshallah pengine Yanga ikapata nafasi kwenda finali. Lakini kazi kubwa sana inapaswa kufanywa, kwa sababu ukiangalia kwenye kikosi kuna players wengi ambao wana uzoefu, lakini kufanya vizuri kwenye soka barani Afrika sio tu kuwa na kikosi kizuri, lakini pia na viongozi na wenyewe wanapaswa kuwa na uzoefu, sio? Wanapaswa kuwa na uzoefu ya namna, kwa sababu soka la Afrika lina utamaduni wake, kuna mambo yake ambayo pengine huwezi kuyakuta kokote duniani. So kama hamna uzoefu, ni mara ya kwanza hiyo inawasumbua. Lakini what I believe ni kwamba uongozi wa Yanga chini ya President Engineer Hersi, kuna uzoefu hapa katikati ambao wameupata, ukiplus na timu yao, najua pia watakwenda kwenye dirisha dogo, kuna usajili ambao watafanya, so wanaweza wakawa na hiyo nafasi.
Mara baada ya kauli yako kwamba Yanga shughuli yao imeishia hapa na bahati nzuri wakaenda kule wakapindua matokeo, ulikuwa on trend sana, kila mtu anasema la kwake, anakutaka kwake. Ilikuumiza reactions za mashabiki, ikatokea siku inayofuatia kuwa kwenye kipindi ikawa amekimbia, atasema nini baada ya kuonekana Yanga amepindua matokeo, atasema nini, hayupo kwenye kipindi leo.
Wanasema hakuna kitu ambacho kinaitwa bad publicity. Hakipo. Yani publicity ni publicity. Hakuna neno kama bad publicity. Umeelewa? So whatever kitu ambacho kimetokea, dhamira yangu ilikuwa ni safi, lakini reaction ndio imetokea kama ambavyo imetokea. So mimi kila kitu ambacho nilikuwa nimekiona nilikuwa naona ni positive tu. Sawa, reaction ya mashabiki you can understand. Mashabiki wa mpira wetu unawafahamu. So unaelewa? Mimi shida yangu ilikuwa ni kwamba hata wale ambao kidogo unahisi wanauelewa vitu na wenyewe kauli wamechukulia negative, hiyo ndo shida yangu mimi. So unaelewa? Yaani wako watu unawaamini kwamba hawa kidogo inawezekana uelewa wao sio mkubwa sana, lakini understanding yao kidogo iko vizuri, na wenyewe unakuta ile kauli wamechukulia negative, wamevibe na mashabiki wengine wanakupigia simu si na nini, maneno ya hapa na pale. You understand? Lakini kuna watu ambao akili zao ziko sawa sawa, including viongozi wakubwa wa Yanga, umeelewa? Wanacheki na wewe kwa sababu ile clip inatembea, umeelewa?
Ulifuatwa inbox na watu wa Yanga wengine?
Eh?
Walifuata ile personal inbox?
Kwenye kuwasiliana kawaida, kwa sababu viongozi wa Young Africans ni watu ambao tunawasiliana kikawaida. So yes, yes, kwenye namna ya kuwasiliana.
Kwa aina ya kazi yako, aina ya kazi yao, lazima
So wengine ambao fikra zao ziko proper. Of course pia wakati mwingine shule inasaidia. Kwa mfano ukimsikiza president wa Young Africa Hersi wakati na chat naye, reaction ya kwake, unaona huyu mtu yuko hatua mbele, yuko hatua mbele Linganisha na wengine namna ambavyo nafikiri. Maana nikasema shule pia inasaidia. Lakini watu wengine of course wana shule, lakini ushabiki umewavaa kwa namna ambavyo wamechukulia. So mimi sikuwa na kingine cha kufanya zaidi tu ya kuona okay, it's okay.
Kwa ambavyo umefuatilia timu mara baada ya makundi kutoka, ukiangalia kwenye kundi la Yanga ambao wamepangwa Group D kombe la shirikisho, unadhani nani giant mle?
Giant ni TP. Giant ni TP, TP Mazembe ni giant kwa sababu ukiangalia in terms ya point utaona kwamba Mazembe ana point 43, alafu anafuatiwa na Yanga ambao wana 0.5. 0.5. Sawa, hizo ndio alama za Yanga ambazo wako nazo kwenye ushiriki wao wa michuano ya kimataifa. Wana 0.5. Baada ya hapo unaona hizi timu zingine Monastir na wale Bamako wana 0 point. So ukitaka kuziranks maana utamweka Mazembe, utamweka Yanga, wale wengine utachagua uanze na Monastir au uanze na Bamako. Lakini kwa sababu Monastir kamtoa Berkane, unajua bingwa mtetezi, so unaweza kumweka pale nafasi ya tatu na wale Bamako wakamaliza nafasi ya mwisho. Lakini mind you, nimeangalia kwenye transfer market, ukiangalia thamani ya vikosi, wale Monastir ingawa hawana uzoefu kwenye michuano ya Afrika, lakini kikosi chao kina thamani kuliko kikosi cha Mazembe, kuliko kikosi cha Yanga, sawa, kuliko kikosi cha Bamako. You understand? So ndo kile ambacho nimezungumza mwanzo kwamba katika hizo factors zote ambazo naweza nikazungumza, naona kama kundi liko open. Yeah.
Tukiachana na Yanga, Simba Sports, klabu bingwa Afrika ambao wakilishi wa Tanzania, wamepangwa kundi C na Raja Casablanca ya Morocco kule, vigogo hawa na wenyewe wako mle, lakini wamepangwa pia na Vipers ya Uganda ambao wao wameingia hatua ya makundi kwa kumuoa Giant TP Mazembe kwa mikwaju ya penalty katika mchezo wa marudiano ambao ulichezwa pale Uganda. Uganda wale wamalizia Uganda.
Mechi ya mwisho ilikuwa Lubumbashi.
Ya kwanza ilikuwa na
Yeah, ya kwanza ilikuwa Uganda, ya pili Lubumbashi, ambao ndo Mazembe alitokea nyumbani kwa mikwaju ya penalti 2-4.
kwa Mazembe akatoka nyumbani.
You understand? Yeah, na lenyewe ni kundi tricky. Kundi tricky kwa sababu Horoya ana uzoefu kwenye mashindano. Ana quarter finals mbili kwenye Champions League. So na yenyewe ni timu ambayo ina uzoefu, inafanya uwekezaji mkubwa. Lakini pia Vipers ni timu ambayo haina uzoefu mkubwa sana kwenye michuano ya Afrika. Inaonekana kuna mapinduzi makubwa ambayo yanafanyika pale nchini Uganda. Namuelewa sana kocha wao Roberto Oliveira, wamekuja hapa kwenye siku ya mwananchi hapa. Nakumbuka kuna makelele yalikuwa mengi. Sasa kwa mbona yani siku ya mwananchi, siku ya sherehe yetu mmeleta watu wagumu. Kwa nini msingeleta watu? Yanga alichukua mbili hapo. Umeelewa? Yanga alichukua mbili kwa Mkapa hapo kaka. So napenda kocha wao, na hata jana nimemsikia akitoa onyo kwamba sisi tunaheshimu timu zote ambazo tuko nazo kwenye kundi, lakini tunawaonya pia vilabu vingine kwenye kundi letu, lazima na wenyewe watupe heshima, kwa sababu hatuko hapa kwa bahati mbaya, tuko hapa kwa sababu TP Mazembe yuko nje ya mashindano, yuko ameenda shirikisho, sisi tumebaki. Umeona? So ni timu ambayo tunapaswa kuitazama kwa jicho pevu, na hasa pia ukizingatia sisi na Uganda ni dabi ya Afrika Mashariki, na Uganda of recent wana sisi hatujui mpira, na hata nimeangalia kwenye Twitter account ya Vipers wakati wametaja yale makundi, nimeona namna ambavyo wanazungumzia hiyo mechi. Vipers wanaona kama pale St Mary's Kitende watawafunga Simba, na wanaona wanaweza wakaja huku Benjamin Mkapa wakachukua matokeo. So ni kundi ambalo kusema kweli liko tricky, lakini when it comes kwenye international competition, mimi alafu mnyama ukimweka hapo, nina confidence na mnyama kuliko kitu kingine chochote. Na wenyewe Simba wanajiamini, wanajiamini kwa sababu wameshazoea haya mashindano na uzoefu unakata across. Sawa. Kwa hiyo timu nzima ya Simba kuanzia kwa wachezaji, kwa management, they have hiyo confidence kwamba Quarter finals ni haki yetu. Yaani so issue la kubahatisha bahatisha, quarter finals ya michuano mikubwa sisi kama Simba Sports ni wajibu wetu, ni haki yetu. Do you understand? So yes, hiyo mentality wako nayo. Na slogan ya kwa Mkapa hatoki mtu, na kweli unaona Raja. Sawa, inawezekana wakati kundi linatoka pale Raja akaona kuna mechi ya kwenda Benjamin Mkapa. Raja ni giant, lakini believe me yatakuwa yamegonga nguo ya ndani baada ya kuona kwenye ile kundi kapangwa na mnyama na safari ya kuja Benjamin Mkapa. Why? Kwa sababu ya kile ambacho Simba mara nyingi huwa anakifanya kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. So unachokiamini ni kwamba Horoya atakuja hapa ataacha alama, Raja atakuja hapa ataacha alama, Vipers watakuja hapa Benjamin Mkapa wataacha alama. It's 9 point. 9 point Simba ame qualify. So kwa timu zote hizo mimi na confidence yangu sana mnyama kufanya vizuri, kusema kweli iko juu sana.
Kwa upande wangu nimemaliza Wilson Oruma, labda kama kuna kitu unataka kuzungumza, mimi sijakuuliza.
Tuendelee kusapotiana, sio? Yeah, tuendelee kusapotiana na binafsi nitaendelea kufanya kile ambacho huwa nafanya bora zaidi siku zote. Yaani hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kikanitingisha, hapana. I believe niko nafanya kazi nzuri, niko nafanya kazi kwa niaba ya mpira wa nchi. Siku nikikaa kimya, ujue mpira wa nchi madudu mengi yameondoka. Sawa, tuko kwenye eneo zuri. Ndio naweza kafika wakati nikakaa kimya, lakini as long as naona kuna changamoto nyingi, basi jambia litakuwa linapita.
Inapita. Hivyo napenda upende.
Jambia litakuwa linapita tu yani. Wewe unataka utaki, wewe unafurahi, wewe unachukia. Lakini as long as tunataka turekebishe mpira wa nchi. Kaka, mpira wetu una changamoto nyingi kuliko mambo mazuri. Sawa? So kama wewe ni mchambuzi, unajiita mchambuzi wa mpira na changamoto za mpira wa nchi hukemei na huzungumzii, bora shehe uache ufanye kazi nyingine.
Kazi ziko nyingi.
Na kazi ziko nyingi. Maana wewe hutaki mpira, hutaki mema mpira wa nchi shehe. You understand? So kwa sababu mimi nautakia mema mpira wa nchi, nataka ifike hatua tuko na ndoto nyingi. Unamsikiza waziri ana dream Tanzania iende World Cup 2030. Tuko tunataka kuandaa AFCON hapa 2027. So kwenye level ya serikali wana dream vitu vikubwa. Sawa, lakini ukija huku chini kuna mazonge, yani kuna mazonge mengi. Sasa kama hatukiacha, kusema kweli hatuwezi kufika malengo ambayo tunajiwekea. So as long as naishi, jambia litakuwa linapita.
Inapita. Shukrani sana.
Pamoja.